Kumaliza mwaka 2020. Ni mwaka mgumu sana kwa sababu ni mwaka ambao dunia imepita kwenye msukosuko wa janga la corona. Ni ugonjwa ambao kiukweli kabisa umeweza kusababisha maafa makubwa sana, watu wengi wameweza kupoteza uhai wao, lakini pia nchi mbalimbali zimeweza kushuka kiuchumi, lakini shughuli nyingi zimesimama pia kutokana na madhara ya virusi vya corona. Sasa moja kati ya sekta ambayo iliathirika sana au tuseme imeathirika sana na janga la corona ni sekta ya muziki. Matamasha mbalimbali yamezuiwa pia kufanyika kutokana na kuzuia maambukizi, at least kuweza kupunguza maambukizi ya virusi hivi hatari vya corona. Hivyo sasa hivi waandaji wa matamasha mbalimbali sasa wana plani zaidi za kuandaa matamasha ya mwaka 2021 tena na sio tena matamasha ya mwaka 2020. Design kama vile watu wamesha give up na mwaka 2020, plani zipo kwenye matamasha ya mwaka 2021. Sasa kutoka nchini Ureno, Diamond Platnumz ametajwa kama moja ya wasanii ambao watatumbuiza kwenye tamasha kubwa na la kimataifa ambalo litahudhuriwa na wasanii mbalimbali wakubwa duniani ambayo litafanyika nchini Ureno mnamo mwaka 2021. Karibu sana kwenye ETrending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo tunakupa info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Cha kufanya ili kuwa mwanafamilia wa Rick Media sasa ni subscribe kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia usiache kutembelea kwenye mitandao yetu ya kijamii Instagram, Facebook na Twitter. Tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Lakini pia nikukumbushe tu kwako wewe ambaye unataka kutangaza biashara yako kupitia kwenye YouTube channel yetu ya Rick Media, lakini pia kupitia kwenye platform zetu za mitandao ya kijamii ambazo ni Instagram, huko unaweza kutucheki kupitia simu nambari 0742447854. Nikukumbushe pia Rick Media iko powered sponsored na Lifeline Technologies, wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote. Unaweza ukacheki Instagram, wanapatikana kama lifeline_tz, lakini pia Tecno Camon 15, simu bora kabisa yenye uwezo wa hali ya juu kutoka Tecno Mobile Tanzania, ambayo ndio ambayo inatupa nguvu Rick Media kuletea info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. As I told you kwamba mwaka 2020 umekuwa ni mgumu sana kwenye sekta mbalimbali, hasa sekta ya burudani, lakini pia hata kwenye sekta zingine. Of course imeathiri sekta mbalimbali, sekta zote zimeweza kuathirika kutokana na janga la corona. Sasa kwenye upande wa entertainment tuna story ambayo inamhusu Diamond Platnumz ambaye leo ikiwa ni tarehe 1 mwezi wa 9 mwaka 2020, Diamond Platnumz anaufungua mwezi huu kwa furaha kwa sababu anatajwa kati ya wasanii ambao wataperform kwenye tamasha ambalo kiukweli kabisa litajumuisha wasanii wakubwa wengi sana duniani, na tamasha hilo litafanyika nchini Ureno kuanzia Julai 1 mpaka Julai 3. Ni tamasha ambalo litafanyika kwa muda wa siku 3 mfululizo, na tamasha hili litajumuisha wasanii mbalimbali kutoka Afrika na nje ya Afrika. Kupitia ukurasa wake wa Instagram, Diamond Platnumz ameposti artwork ambayo inabeba majina ya wasanii ambao watahusika katika tamasha hilo. Na kwa Diamond Platnumz ameposti posti hiyo na kuandika kwamba Portugal, you know what I mean, right? Akaweka na emoji ya bomb. Lakini kiufupi tu list ya wasanii ambao watatumbuiza katika tamasha hili ni kama ifuatavyo. Atakuwepo tu Baba, Afro B, Bambi and Jehanai, Beniman au sio? Beniman, lakini pia Boje atakuwepo, atakuwepo Burna Boy, Busiswa, C4 Pedro, Chronixx atakuwepo pia Dadu, Davido, Dream Weekend, Diamond Platnumz mwenyewe hapa pia jina lake lipo, EddyKenzo kutoka nchini Uganda, Fireboy DML kutoka record label ya Davido huyu, Flavour, FrenchMontana, Hadi Caprio, Inos B, Kidi, Kiss Daniel, Kofi, Kojo Funds, lakini pia atakuwepo Kuami, lakini bila kusahau watakuwepo wengine tena, atakuwepo jamaa anaitwa MS Banks, Nelson Fleitas. Ni list ya wasanii wengi of course, mengine majina yao hapa changamoto, wengine wasanii wengine pengine hujaweza kuwasikia, lakini kutajia tu wakubwa wakubwa ambao watakuwepo katika list ya wasanii ambao wataperform siku hiyo. Olamide pia atakuwepo, Olamide, Patoranking kutoka Nigeria, Popcaan, bila kumsahau Ricardo Banks atakuwepo, Rema atakuwepo, Rick Ross kutoka nchini Marekani, lakini pia watakuwepo Sauti Sol kutoka nchini Kenya, kundi la muziki ambalo linafanya vizuri sana kiukweli. Lakini pia atakuwepo Sho Madjozi kutoka South Africa, atakuwepo pia Timaya, Wandeko atakuwepo, Wizkid atakuwepo, Yemi Alade atakuwepo. So ni tamasha kubwa sana na litahostiwa na watu hawa wafuatao. Hii ni list by the way ya ma DJs pamoja na mahost ambao watahusika katika tamasha hilo. Kuna DJ So Good, lakini pia DJ Untouchable, Eddie Kadi, hao nahisi watakuwa mahosti wenyewe. P Montana, Shop Hood, umeona atakuwa ni moja kati ya nahisi ni mahosti ambao watahusika katika tamasha hilo ambalo linakwenda kwa jina la AfroNation ambalo litafanyika Julai 1 mpaka Julai 3 nchini Ureno. So hiyo ni habari nzuri pia kwa wapenzi wa burudani, kwa sababu tunajua kwamba kipindi kirefu kimepita wasanii wetu hawajaweza kutumbuiza nje ya Tanzania. Pengine hii ikawa ni fursa nyingine tena kwa Diamond Platnumz kukutana na wasanii wengine ambao amekuwa akikutana nao. Hapa ni msanii ambaye mmoja ambaye Diamond Platnumz labda anaweza kusema kwamba hajapata muda naye sana, mtu kama French Montana, hajaweza kupata naye time sana, lakini Rick Ross tunafahamu kwamba ameshafanya naye collab, so pengine tutaona Diamond Platnumz akiimba ngoma yake na Rick Ross live jukwaani. Lakini pia Diamond Platnumz hapa amefanya ngoma na Davido, wakati mwingine tena wa Diamond Platnumz anakutana na Davido, lakini pia kuna Burna Boy atakutana pia na Diamond Platnumz. Pengine kuna ngoma ambayo ipo japo ni tetesi tu, lakini pengine kama hakuna ngoma hii itakuwa ni nafasi pia kwa Diamond Platnumz kukutana na Burna Boy kufanya hit song nyingine tena ambayo tunaamini kabisa unapofanya collab pia mnajitanulia milango mingi zaidi ya kuweza kufika mbali zaidi. So hiyo ndio list ya wasanii ambao wataperform katika tamasha la AfroNation ambalo litafanyika siku ya Julai 1 mpaka Julai 3 mwaka 2021 huko nchini Ureno. Ni tamasha kubwa hili, sio tamasha dogo, kwa sababu kuwaleta wasanii wote hawa sio kazi rahisi. Na hili tamasha ukiangalia theme yake tu inafanana na tamasha ambalo Harmonize anaenda kulifanya siku ya tarehe 28 Novemba 2020 kwenye uwanja wa Uhuru. Ni tamasha ambalo litachukua siku 3 mfululizo. List ya wasanii itakuwa ni ndefu sana, kwa mujibu wa Harmonize kwamba kutakuwa kuna wasanii wengi sana ambao watahusika katika tamasha hilo la Harmonize Carnival ambalo litafanyika usiku huo wa tarehe 28 mwezi wa 11 mwaka 2020 kwenye uwanja wa Uhuru jijini Dar es Salaam. Bwana, hii ni ETrending ya Rick Media, sehemu pekee ambapo sisi hatuachi kukupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania, na kikubwa zaidi ambacho naweza kukuambia ni kwamba subscribe YouTube channel ya Rick Media ili mtu wa kwanza kabisa kupata info mbalimbali za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Lakini pia wadhamini wetu Tecno Mobile Tanzania kupitia simu yao ya Camon 15 ni simu nzuri kabisa kutoka Tecno Mobile Tanzania ambayo imetengenezwa kwa wewe Mtanzania kuhakikisha kwamba unaweza kuwa na simu ambayo itamudu na kukidhi mahitaji yako huku ukipata kwa bei rahisi sana, bei nafuu sana. Utaipata simu hii ya Camon 15 kwa kutembelea maduka yote ya Tecno Mobile Tanzania. Lakini pia Lifeline Technologies ambao wao ni wauzaji wa laptops pamoja na computers aina zote, ndio ambao wametupa nguvu sisi kama Rick Media kuhakikisha kwamba tunakupa habari zote za burudani kutoka nje na ndani ya Tanzania. Instagram, Facebook na Twitter tunapatikana kwa jina moja tu la Rick Media TZ. Tucheki huko tuzidi kuwasiliana zaidi. Story ni nyingi, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mimi naitwa Ricky Kisalala San, I'm out.